Waswahili wanakwambiaje? Kimfaacho mtu chake. Basi ishu ambayo sasa hivi imejitengeneza, yani ukisikia new beef, yani bifu jipya ambalo limeingia mjini Instagram bwana, ni bifu ambalo huenda nikasema kwamba ni bifu la kijinga, kwa sababu tunaelewa tunafahamu kabisa kwamba Fahyma Fahyvanny mpenzi wake, baba watoto wake ni Rayvanny Vanny Boy, lakini nikirejea kwa Yami TZ sasa hivi ana date na Mbosso Khan Khan Shedede. Sasa kulikuwa na project ambayo ilikuwa inawahusu wawili hawa ambaye ni Rayvanny pamoja pia na Yami TZ. Hatujajua kwamba labda wana ngoma, lakini ilikuwa ni jambo la kawaida sana kuweza kumwona Yami akiwa anaongea ama ana ukaribu na Rayvanny, tena wakiwa katika mazingira ya studio na bila shaka pia hata katika mazingira ya kufanya mazoezi ya live. Basi Yami pamoja pia na Rayvanny kulishai kutembea hata ile clip ambayo ilisambaa na walikuwa wanaonekana. Shida bwana imeweza kutokea kwa Fahyma ambaye ameweza kureact vibaya tena kwa kuweza kumwambia na kumpa onyo kabisa bidada Yami, lakini of course ni kwamba Yami aliweza kuiweka clear kwamba sitembei na bwana yako babu, yani aliweka wazi kabisa kwamba yani pengine huenda akawa anawaza kabisa kwamba Rayvanny tayari ameshakula nyama, kwa sababu tunajua Rayvanny huwaga anapenda vidogodogo wantesa, hivi mnavitaga viserengeti geli, yani viserengeti wantesa kama Yami, kama alivyokuwa na date na Paula. Kwa hiyo ni jambo la kawaida, na kwa Fahyma alikuwa na haki ya kuona wivu, lakini pia alikuwa na haki ya kuweza kumfikiria vibaya, kwa sababu hataki makosa yajirudie. Kama yalijirudia kwa Paula, basi sasa hivi hataki kwa Yami. Lakini tunajua sasa hivi Mbosso Khan anakamatia mshedede Yami TZ.